Kama una deserve kupata pesa yako sasa hivi kupitia mziki, then upate, umeona.
Yeah.
Mm.
Na nimeona story ya yule msanii wa Kenya anaitwa Bien,
Mm.
Bien, yeah.
ametishia kujitoa kwenye Copyright Society ya Kenya inaitwa MCSK
Corporate, yes.
Yeah.
kwa sababu ya mtonyo alioupata kama royalties kwenye mziki wake, ameona ni ndogo, it's a joke.
Mm.
Kaka sababu bana, mimi kama baba mimi ni bwage, umeona, na kwenye mirabaha.
Mm. Mambo ya mirabaha sasa hayo.
Lakini kibongobongo nakumbuka tuliona ilikuwa ni mwaka jana ndio ilikuwa mara ya mwisho kutoa mirabaha, sijaona tena na sijajua kwa sababu gani.
Yeah. Mm.
Mm.
Lakini kwa huko uliko najua unajifunza vitu vingi sana apart from tu maisha ya kawaida. Musically wenzetu wana earn vipi pesa? Kuacha hizi ambazo tunazijua sisi bana, streaming sijui nini, wenzetu wanapata vipi pesa?
Source of income kupitia mziki general duniani zipo nyingi.
Mm.
Sidhani kama hiyo ni point sana ya sisi kuiangalia kwamba wenzetu wanapata vipi pesa. Nadhani ni tuangalie, yani tusiangalie source zao kwa sababu source ni zile zile tu. Tunaona hata kwenye media, sio necessary uwe huko, wanapata pesa kupitia endorsement, wanapata pesa kupitia streams, wanapata pesa kupitia concert ambazo wanazifanya, wanapata pesa kupitia bidhaa mbalimbali, product ambazo wanaziuza, umenielewa vizuri.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo source of income zinakuwa nyingi tofauti na sisi. Kwa hiyo nadhani tuangalie labda wapi wametuzidi, wametutangulia wapi, ambayo haraka haraka unaona jamaa wameanza muda mrefu hii entertainment industry, kwa hiyo wamejikita vya kutosha.
Mm. Yeah.
Mhm.
Mm.
Kuna facts nyingine tunaweza tukaziona ndogo, lakini ni kwamba taifa, let's say sehemu kama Marekani ambapo ndo kama kitovu au mama ya burudani, mama ya mziki, wametuzidi hata kipato, umeelewa vizuri, mbali tuna mambo ya population, lakini hata kwa kipato.
Yeah.
Kwa hiyo hata platform ambazo jamaa wanazitumia tukihesabu kwa stream, pesa ambayo anatengeneza ile currency ni tofauti na sisi. Nitakupa mfano,
Mm.
ukipata views milioni 1 ambao ndo kidedea, tunatembea kifua mbele sisi ambao tuko nyumbani, wale views mara nyingi, sio mara nyingi, kwa YouTube views wanaangaliwa wame view kutoka taifa gani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukipata views milioni 1, of course ni wengi. Kwanza unajua ni ngumu, especially kwa sasa hivi ni ngumu sana kupata views milioni 1.
Mm.
Mm.
Tusiwadharau wasanii wanaoposti na kujivunia kwamba wamepata hicho kitu, tuwape maua yao. Lakini views milioni 1 kwa nyumbani, kwa currency ya nyumbani, I think tunapata kama dola sidhani kama inafika milioni. I think tunapata kama 600,000 au 800,000 hapo katikati kwa views milioni 1.
Mm.
Mm.
Lakini kwa taifa kama Marekani ukipata views milioni 1 ni pesa nyingi. Sina uhakika na ile figure, lakini ni zaidi ya, I mean, ni zaidi ya milioni 1.
Mm.
Unaweza ukauona utofauti. Ukienda kwenye platform nyingine, let's say kitu kama Spotify. Spotify kwa East Africa au Tanzania imekuwa introduced lini? Tuna miaka 5 hivi Spotify toka ianzishwe.
Ah, bado bado.
Hapana, hapana.
Sidhani. I think Boomplay wenyewe walikuja labda 2015, sina uhakika 2015 2014.
Mm. Yeah.
Lakini jamaa wako mbele ya industry, wameanza muda mrefu, wamepush. Kwa hiyo hata kama mwanzoni watu walikuwa wavivu kwa jinsi ya kwenda kustream, lakini sasa hivi imeshakuwa kama utamaduni. Kwa hiyo nadhani wanatupiga gap kwa sababu ya wana hizo source of income ziko nyingi na wako sawa, wakipiga show ikiwa sold out ni sold out kweli, umeelewa vizuri.
Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
Mimi naanza career miaka 15 iliyopita, kiingilio kilikuwa 10,000. Mpaka leo Bongo kiingilio ni shilingi ngapi?
Mm.
Kaka Chatenga
Tunachezea humo humo.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Sasa kwa nini tuchezee humo humo? Kwa nini hatu? Kwa hiyo maana kama tunachezea inamaanisha cycle, inamaanisha hata presenter usikute analipwa hela ile ile mshahara, artist analipwa
Mm.
Mm.
hela ile ile ya perform, cycle inakuwa ile ile.
Mm.
Sasa huku mimi nimewahi kwenda kwenye show moja,
Yeah.
yani kutafuta parking tu ya kupaki gari
Mm.
Mm.
dola 25.
Bwana.
Okay.
Hiyo ni parking, sio kama umeingia ndani sasa kwenda kumuona huyo sasa anaye perform.
Huyo msanii.
Eh.
Unaweza ukakata tamaa ukarudi tu maskani magetoni ukakaa, kwa sababu inakupa stress, unaona. Yaani kama dola 25 natafuta parking hiyo elfu hamsini na ngapi, na mimi 2023 mpaka leo maskani kiingilio ni 5,000.
Parking tu. Mm.
So mifano iko mingi, unaweza kuona jamaa ambao wametangulia, lakini nadhani walikuwa ahead of the industry, ahead of the game, lakini pia system yao wameishape vizuri.
Mhm.
Nadhani pia
Okay.
taasisi serikali ambayo inasimamia vitu vyao iko sawa, wako very perfect kwenye kila kitu, na ni kwa sababu ilirasimishwa, ilionekana kwamba inaweza ikaleta manufaa, inaweza ikawafanya watu wakalipa taxi na watu wakaishi, wakasaidia familia zao na watu wengineo.
Very true.
Sisi ni kama tunachelewa, tunajivuta. Nadhani vyombo husika ni kama hawaamini moja kwa moja kama ni kitu ambacho kinaweza kikaliboost taifa kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Mm.
Okay.